For the public consumption. Gentleman is here.
Unalikumbuka tukio la mwanamasumbwi mstaafu Mike Tyson kwa mwaka 2022 kuripotiwa na TMZ kuwa alimpiga shabiki yake ambaye alimfuata walipokuwa kwenye ndege wakisafiri kutokea San Francisco kuelekea Florida huko nchini Marekani, na kisha kuelezwa kuwa chanzo cha Mike Tyson kumpiga ngumi na kumjeruhi vibaya mtu huyo ni kutokana na fujo ambazo alimletea kwa mara ya kwanza, ni kama alikuwa akimgas, lakini reaction ikawa kubwa pale ambapo shabiki huyo alimwagia maji Mike Tyson ambaye alichukua maamuzi ya kuanza kumpiga vibaya. Taarifa mpya ambazo zimetoka kwa sasa ni kuwa mhanga wa tukio lile, yani mtu ambaye alipigwa na Mike Tyson ngumi mpaka kutoka damu walipokuwa kwenye ndege, imeelezwa kuwa amefungua shtaka na kudai fidia ya dola 500,000 ambazo ni sana pesa za Kitanzania bilioni 1.2, na hii ni kutokana tuna kitendo ambacho alifanyiwa na mwanamasumbwi huyo mstaafu. Tukio hili lilitokea mwezi April na ni miongoni mwa matukio makubwa ambayo yamekuwa reported katika wiki za hivi karibuni kuhusisha mastaa wakubwa kwa nchini Marekani kwa kuhusishwa na vitendo vya unyanyasaji, udhalilishaji na hata mapigano kama hivi. Lakini upande wa wakili wa Mike Tyson ameweka wazi kuwa hakuna kiasi chochote cha fedha ambacho atamlipa mhanga huyo na wanajipanga kisheria kuweza kukabiliana na hili. Lakini upande wa wakili wa mshtaka aitwaye Jack Dons amesema kitendo ambacho alikifanya Mike Tyson mwezi April mwaka 2022 cha kumpiga mtu huyo ni udhalilishaji, ni tukio la kihalifu, lakini alimsababishia majeraha makubwa sana, hasa mpaka sasa kuhisi maumivu ya kichwa mtu husika. So ndio maana wamekuja na hili. Tusubiri kuona mwendelezo wake. Hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.